105. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mtoto wa Mudi ukija kwenye picha hana ubora wowote kaka. Kwenye ubora ninao mimi. Na ndio maana nimekwambia tumetoa kwetu rudi huku tunaanza kutetea makombe na leo tayari tushaanza tulikuwa tuko kwenye hatua ya 64. Sasa tushamdukunyua huyu, tushamkufua huyu. Sasa tarehe 1 sasa alisema ashuki kwenye msimamo wa ligi. Anaomba makoti, mwambie inapige sefi za mwisho mwisho tarehe 1 dhidi ya Kagera Sukari hapa hapa. Nimekwambia hivi apige selfie za mwisho mwisho tarehe 1 na kwenda kukamata yeye namrudisha kwenye kipi Mbiga. Nimekwambia tarehe 1 mtoto wa Mudi maji ataitamma siku hiyo, na tarehe 1 atakipata cha mtema kuni. Mtema kuni alikula nini mpaka akatema kuni? Tarehe 1 wewe ndo Kagera hapa nakuja kumfua yeye mwenyewe tano, na hizi salamu tutakuwa tunawafikia nani? Kagera Sukari na hao Pamba tarehe 28 na wenyewe zitawafikia taarifa, maana wanaenda Mwanza, watawapelekea taarifa mashoga zao wale nani Pamba kwamba wanaume wanagonga. Kwa hiyo tarehe 28 wanasema anakuja Mwanza hivi, anakwambia anakuja kunilisha samaki. Samaki ukimvua asubuhi mpaka jioni kasha China. Sasa haya kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam kasafiri siku ngapi huyo samaki bado hajachina tu. Aza ukakwambia mtoto yake ni nepi aenda kacheza na koche zega tayari kidume. Mimi nishasonga mbele, najiandaa na mechi ya tarehe 1 ankanda hapa hapa kwenye kombe la Ruzo, kombe la shirikisho. Mtoto mmoja ananipigie kelele, ile nipigie kelele, mwambieni aenda akachukue kombe alete hapa. Kila kifuzu hapo aleta kombe hapa, kila toto la Mudi nalegea laki laki. Kwanza mwambieni alipe kwanza ile deni wanadaiwa na kafu kule. Unajua wamefungiwa yule ame sasa hivi hata uwanjani haendi sasa hivi. Mwambieni alipe lile deni kwanza. Kile kijenge cha wauni kile wang'oa vitu wale kaka wametutia aibu taifa hili kaka. Kwa hiyo tushamaliza mchezo wetu, tunarudi zetu nyumbani. Wanasababu wenyewe mmeenjoy pila unyome ila Max Nzengeli ndugu zangoni. Najua na kijiji chake. Yule ni mtu na nusu yule kaka. Kama unaona uwanja huu unazidi kutoa kila siku nani wanaita honest match mchezaji.
Man of the match.
Leo tumemtoa tayari Duke Abuya. Yaani kila kukicha tunazalisha tunazalisha tunazalisha. Lakini kule kwao kila siku mchezaji wao huyo huyo tu huwa anaitwa Hawa yule.
Kazi ya
Hawa anaitwa Hawa. Kila siku huyo huyo tu rafiki yangu. Yaani wale kama nguo kauka nikuvae. Lakini huku kwetu kila siku tunazalisha. Itakuja kwenda mpaka kwa mashabiki. Kwa hiyo tuambie mchezo wetu tushamaliza, tuna calm down tunarudi zetu nyumbani, tunajiwinda na mechi kwenye ligi kuu. Tunakwenda kumkurupusha nani? Mtoto wa Mudi nafasi ya kwanza. Mwambie napige sefi za mwisho mwisho. Tarehe 1 nakwenda kukamata wenyazi yetu. Nakwenda kumrudisha kwenye kepa. Hatuboi hatuboi. Wazee wa tano. Yaani ukizungumzia wazee wa tano ni sisi hao, sisi hao, sisi hao.
Mbona ulikimbia siku ile?
Wapi wapi?
Benjamin Mkapa.
Benjamin Mkapa. Unajua bwana, siku ile kila nikipiga mahesabu babu yangu ananiambia mechi mmeshinda, lakini nikiangalia matokeo nakuta mimi nimetolewa. Nikasema mbona babu yangu ananiambia mechi tumeshinda, lakini mbona matokeo mimi siyaelewi elewi haya. Lakini nikagundua kabisa pale tulipigwa kinyembe. Unaweza ukakuta yale magoli hata refari yameingia, lakini ameshindwa kuyaona kutokana na mchezo wa watoto wa muda, watoto wa muda na mambo machafu. Unajua ndugu zangu, hakuna kitu kibaya ambao unaona mechi ilikuwa na uzito wa kilo 200, unaona niki tusua mechi hii naingia robo finali, alafu mwisho wa siku nakwenda kuligaragaza jitu, lakini umetolewa pale. Sasa nikipiga mahesabu kila nikijumlisha sasa moja jumlisha moja napata 11, naona nati kichwani tano zimelegea, ngoja niende zangu nyumbani.
Kwa calculator ilikataa.
Kalkuleta kaka imekataa mpaka kalkuleta niliacha pale pale Benjamin Mkapa. Hivi kwenye mechi ya watoto wa Mudi, siku tukienda pale kukichifua pale, nitakwenda kuichukua kama nitaikuta, lakini mimi najua Larissa atakuwa amenihifadhia ile kalkuleta, nimeitoa Marekani, lakini kutokana nilikuwa na mawazo siku ile, mwisho siku nimeisahau pale. Ile kalkuleta nimeinunua milioni 200 iko Benjamin Mkapa, nimeisahau pale. Lakini tuseme matokeo yale, kila mwana Yanga hakuna alopenda, lakini utafanyaje? Unakwambia tumetolewa. Kutolewa ndo mwanzo wa mafanikio wa mechi zingine. Kama unavyoona sasa hivi tumeisahau ile mechi, tunasema daima mbele nyuma mwiko, twende kwenye mechi nyingine. Kama unavyoona si ndo mabingwa watetezi. Sasa kwa mfano leo tuanze kufikiria mechi iliyopita, haya tuje tutolewa na hapa, tutakuwa tumefanya nini? Sahau yaliyopita, alafu angalia mechi inayofuata, tuchukue tena makombe yote mawili, ili haya matoto wanaopiga kelele haya tuje tuyabebe tena. Maana mimi nikibeba makombe yote mawili alafu mtoto Muda hajabeba, haya atakuwa anashiriki michuano, amekuwa amebeba kombe gani? Ndio tunakwenda kwamba asiyefanya kazi na asile. Na mtoto mimi nimekwambia kama sipobeba.